Madam Zara yupo klasi, anamfuata mwanafunzi, anamwambia kwamba amka, wenzako wote wameshasepa, lakini mwanafunzi yupo kimya hapa. Basi Madam Zara anamsogelea mpaka pale kumwambia kwa hasira, wenzako wameondoka, umebaki peke yako, fanya unachojua usepe mazingira haya, mimi nataka nifunge darasa na nisepe. Mwanafunzi yupo kimya. Madam Zara anatoa kiboko na kutaka kumchapa mwanafunzi ili amstue. Yes, Madam Zara anamstua kwa kiboko mwanafunzi, lakini mwanafunzi bado astuki. Madam Zara anaamua kumsogelea mwanafunzi na kumshika, anakuja kuona mwanafunzi amelegea sana na ameshapoteza na fahamu pia. Yes, na joto lake la mwili ni kali sana. Madam Zara kwa kuwa muda umeenda, ikabidi ampe huduma ya kwanza mwanafunzi, akampeleka mpaka maabara. Madam Zara akamweka juu ya meza ya maabara na akachukua kitambaa laini akapeleka kwenye maji ili kwenda kumfanyia huduma ya kwanza mwanafunzi. Wakati anamfanyia huduma ya kwanza mwanafunzi, kwa ajabu sana anashangaa joto lake linazidi kushuka kila baada ya sekunde. Yes, Madam Zara anaamua kupeleka mkono mpaka kwenye pua ya mwanafunzi, anakuja kusanuka ya kwamba mwanafunzi ameshakata moto. Yes, muda huu anatokea mtu anafanana sana na yule mwanafunzi, na huu unaonekana kuwa ni mzimu wa yule mwanafunzi. Ukimlaumu Madam Zara, ukimwambia kwamba Madam Zara ndio amehusika na mauaji yake, Madam Zara aelewe nini kinachoendelea na kubishana na mzimu. Mzimu unamwambia wewe ndio umeniua kwa sababu hukupaswa kabisa kunishika wakati nilivyolala darasani, kwa sababu mimi ni mchawi. Madam Zara anabishana kinoma na mzimu. Mwisho wa siku mzimu unambeba Madam Zara na kusepa naye. Yo, mzigo unaitwa One of Us, moja kati ya chupa kali kinoma noma. Twende pamoja tuangalie wote na tule pamoja hili biriani la Kinigeria. Chupa linaanzia hapa. Huyu mwamba anaitwa Lucifer na hapa ameamka na pisi yake kali. Huyu ni demo wake, lakini upande mwingine huyu ni personal assistant wake, na hapa anailaumu sana pisi yake kwa sababu haikumstua mapema. Leo inabidi awahi location, imemwacha lale mpaka sasa hivi, muda umeenda kinoma noma. Mwamba inabidi ajiandae haraka haraka ili awahi location kwa sababu mwamba ni mwigizaji alafu ni star kinoma noma. Upande wa pili tunaonyeshwa washikaji wa location wanalalamika, huyu mwamba amekaa chini hapa analaumu kinoma. Tunamwabudu sana Lucifer, yani bila yeye hakuna kitu kinachoendelea. Mwamba wanamsubiria Lucifer afike location. Upande wa pili kwa mwamba ambaye Lucifer anapokea simu kutoka kwa mjomba wake. Mwamba anamwambia mjomba wake niko location, utakupigia baadaye, lakini mwamba hayupo location wala nini, si vile maisha ya star tena. Location wanamsubiri mwamba Lucifer aje waendelee kushuti na movie. Mwamba analaumu sana ya kwamba tunamwabudu sana Lucifer, Lucifer yeye ni nani? Lakini producer wa movie anasema Lucifer yeye ana mvuto sana kwenye hii movie, kama akiwepo Lucifer basi movie yetu itaenda viral sana. Ni Lucifer ashamaliza kujiandaa, anasepa ili aje zake location akashuti movie yake. Mzigo unaturudisha tena location. Mwamba Lucifer amefika location hapa. Huyu mwamba anang'aka kinoma kudai ya kwamba Lucifer wanamlea sana katika kundi lao la uigizaji. Mwamba na Lucifer wanarushiana maneno hapa. Mwisho wa siku mwamba huyu anamrushia ngumi Lucifer na ngumi nampata, ila mwisho wa siku director na waigizaji wengine wanawaweka sawa kuambia tulieni bwana, haya mambo madogo ni kwa sote tu. So hapa director anawambia sasa, hapa tunahitaji location nzuri kwa ajili ya kushuti movie yetu. So Lucifer anauliza location gani hiyo? Director anasema tunahitaji tungepata shule ili mradi tukashute movie kwenye shule. So location na ina story inahitaji tushuti movie kwenye shule. Hapa mwamba Lucifer anakumbuka kwamba yeye ana anti yake anaitwa Aunty Zara, yeye ni mchaji wa shule fulani. Although ni muda mrefu sana hajakutana na Aunty Zara, lakini kwa hii situation anaweza kumfuata Aunty Zara akamwomba ruhusa washuti movie yao katika shule. Mwamba inabidi aende mpaka kwa Aunty Zara ambaye ni mchaji wa hii shule hapa, ili awape access ya wao kwenda kushuti movie. Lucifer akafika mpaka kwa Aunty Zara kuja kumwomba ruhusa kama vipi movie yao waje washuti hapa siku ya kesho. Aunty Zara akamwambia, yani umenisusa sana Hakimu, ni muda mrefu sana hujaonana na mimi. Basi Hakimu anajibaragaza na kumwomba radhi Aunty Zara kwamba mambo tu mitikasi ya superstar pamoja na movie, muda mwingi ni location, ndio hivyo vilivyofanya mimi ni kususa, lakini nakupenda sana anti yangu. Anti anamwambia basi sawa, njoo kesho na waigizaji wenzako, tutaona nini kitajiri. Leo washikaji wamekuja rasmi kushuti movie yao, na hapa director ndipo anawa set out namna gani ya kushuti movie. So wameanza rasmi hapa, lakini director anashangaa sana kitu anachokiona. Anawaita hapa na wenzie, anawaambia ese, mnaona kama ninavyoona mimi? Wamba anamuuliza kuna nini? Unamuona yule madam kwa mbele anaonekana Madam Zara, na ukimwangalia kwa macho ya kawaida Lakini ukiangalia kwenye kamera aonekani. Washikaji wanaamua kupotezea tu situation, huenda labda kuna vitu haviko sawa. Director inabidi aongee na Lucifer akamwambia ya kwamba mwambie shangazi yako if possible to shoot movie na vipande vya ndani, kuna sini zinatuhitaji tushuti kama kwenye madarasa na ofisi za walimu. Kwa hiyo mwamba inabidi akutane na shangazi yake amwombe ruhusa ya kushuti movie ndani ya shule badala tu ya nje peke yake. Hiyo mwamba Lucifer anaangalia amuoni kabisa Madam Zara, lakini kwa macho ukiangalia Madam Zara unamkuta pembeni hapa anaongea na mwamba ambaye huyu anaitwa Onini. Nini kinaendelea? Kwa nini mwamba Lucifer hamuoni kabisa Madam Zara? Lakini sisi kwa macho tunamuona Madam Zara yuko hapa. So Lucifer anajaribu kumpigia simu Madam Zara apate ruhusa ya kwenda kushuti movie ndani ya shule, sio nje peke yake. Kwa ajabu sana Madam Zara ana hata simu, anamjibu tu pale kwa mdomo, lakini Lucifer hamuoni. Anamwambia basi njoo kesho nitakupa hiyo ruhusa. Wakati hapa tunamuona kabisa Madam Zara amekaa na wala hajashika simu, lakini mwamba anasikia sauti inatoka kwenye simu na mwamba wala muone Madam Zara. Yo, nini kinaendelea kwenye huu mzigo wa mazongezonge? Mbona mazongezonge kama yote? Utakwenda kufahamu vingi kwenye hili biriani la Kinigeria. Leo hapa mwamba Lucifer amekuja na hili kwa jioni kwa ajili sasa kuomba ruhusa rasmi, kwa sababu kesho asubuhi ndio wanabidi washuti rasmi movie yao. Kwa hiyo amekuja kuchukua kibali kutoka kwa Madam Zara ili kesho waanze rasmi kushuti movie yao. Wakati yuko hapa Madam Zara muoni, anampigia sana simu, lakini Madam Zara ashiki simu. Bahati mbaya sana anageuka shingo hivi, anamkuta Madam Zara pasipo kutarajia. Hapa mwamba anastuka, Madam Zara anamwambia relax. Mwamba anamuuliza umetokea wapi? Madam Zara anamwambia kwamba nisikiliza kwa makini, mimi ni mfu, nimeshakufa na wote nawaona katika hii shule ni wameshakufa. Hapa mwamba anachanganyikiwa, anamuuliza Madam Zara, inakuwaje unasema umekufa? Mwamba anashangaa, inakuwaje unasema umekufa wakati nakuona? Ndipo Madam Zara anampa story ilikuwaje yeye akafa. Anamwambia nilipangwa katika hii shule, lakini hii shule ilikuwa ni shule ya wachawi. Kwa hivyo kosa nilolifanya mimi, shule hii utaratibu wake ni kwamba mtoto akilala usimwamshe. Kwa hivyo mtoto alilala siku moja darasani, nikamwamsha kwa bakora kwa mti mkavu na kumpiga kichwani. Kwa hivyo yule mtoto masharti ya kichawi ikabidi afariki, mzimu wake ndio ukaja ukaniua mimi. Kama unakumbuka movie mwanzoni ilianza, tulionyesha Madam Zara anamstua mwanafunzi, kumbe shule aliyopangwa ilikuwa ni ya kichawi na ni mwiko sana mtoto akilala kumwamsha, lakini yeye Madam Zara hakuambiwa kabisa. Kwa hivyo dogo akafariki kwa hasira, dogo naye akamuua Madam Zara. Kwa hivyo hii shule wote ni wafu na hadi sasa hivi wote wamekufa na hapa hakuna mtu aliyekuwa hai. Mwamba anakuja kusanuka ya kwamba shangazi yake Aunty Zara sio mtu wa kawaida, ni marehemu, ameshafariki kitambo, na ile shule watu wote ni marehemu, ndio maana kuna mazongezonge. Na kama nakumbuka hata juzi director alisema hii shule nahisi kuna kitu kinaendelea sio cha kawaida. Mara ghafla inasikika kengele kilia, mwamba anachanganyikiwa, ajui nini cha kufanya. Madam Zara anamwambia hapa itabidi utoke nje tu. Mwamba anaogopa kinoma, anamwambia Madam Zara, nitawezaje kutoka nje aliyekuwa watu wote kwenye hii shule wameniambia ni wafu? Yes, hata ukijificha ndio itakuwa mbaya zaidi, kwa sababu wao watajua tu, ukijificha wataona kama wewe ni binadamu na sio mmoja wao. Inabidi utoke nje hivyo hivyo, inabidi na wewe ni mmoja wao, inabidi ujizuge kama wewe ni mfu, pita hivyo hivyo mpaka utoke na usirudi tena katika hii shule. Hii shule wote ni wao. Mwamba na mtihani mkubwa sana hapa, inabidi apite katikati ya wafu kama akijificha itakuwa hatari zaidi. Nini kinaendelea kwenye hii chupa? Unadhani mwamba atafanikiwa kutoka nje ya hii shule? Atafanikiwa kutoka paredi bila wanafunzi wale wafu kumstukia kwamba yeye sio mfu, yeye ni mzima? Mzigo unaitwa One of Us. Hii ni sehemu ya kwanza, tukutane kwenye sehemu ya pili. Kwaheri, karibu, asante.